Wote tulikuwa hapa wakati Gwajima anawashauri sisi mwenzake watoe hata reform chache ili wote waingie kwenye uchaguzi, nchi itawalike. Tulikuwa hapa hapa. Leo hii tuko hapa hapa ambako CCM na vyama vile uchwara vioingia kwenye uchaguzi, hivyo hivyo vinarudi kuja kuomba Chadema ingie kwenye maridhiano kavukavu. So how does it make sense kwamba chama kilichokataa kuingia kwenye uchaguzi ili reform ifanyike wakaanzisha na movement no reform no election. Hiyo movement imemkosti Tundu Lissu mpaka leo yuko gerezani, alafu hiki chama kije kukubali kuingia tu kwenye maridhiano. Kwa hiyo hii effort yote ya no reform no election, effort yote ya Tundu Lissu kupambana na kesi iishie tu bure bure. CCM wapewe maridhiano alafu waweze kutawala, simple like that. Sasa kuna haja gani ya Chadema kama CCM mnajiuliza kuna haja gani ilikuwa ya Chadema kususia uchaguzi kama watakuja tu kujilainisha kwenye maridhiano? Kulikuwa kuna haja gani ya wao wasiingie kwenye uchaguzi? Uchafuzi. Yaani nyewe mnaona ni simple tu kusema mwenzetu mmoja. Kwa hiyo mwenzenu mmoja mnaomuita mwenzenu. Mwenzenu nyewe mnapigwa na viyoyozi hapo. Yeye anapigwa na viyoyozi huko aliko. Mwenzenu anapewa chai na muhogo, saa nyingine hamumpi chochote, mnamshindisha na njaa. Huyo ni mwenzenu. Nyie mnajiibia matrilioni ya mapesa, mnajilimbikizia mamali. Mtaweza kusema Tundu Lissu ni mwenzenu? Au Chadema ni wenzenu? Mnawateka Chadema kila siku, mnawaua Chadema kila siku. Hao ni wenzenu? Yaani waje kuingia kwenye hivi viini macho vyenu tu hivi hivi na akili zao kubwa. Yaani pamoja na kuwapitisha hiyo safari yote, leo hii waje tu waseme okay, tutakaa kwenye maridhiano. Mr. John Heche ameshatoa matakwa yake, matakwa ya chama chake ya kuingia kwenye maridhiano, kama walivyotoa matakwa ya kuingia kwenye uchaguzi mkapuzia, mnapuzia matakwa yao ya kuingia kwenye maridhiano. Sasa hapa mtapataje maridhiano kama nyinyi ni watu wa kukataa kutimiza request za mtu? Jamani, unataka tuingie kwenye uchaguzi, fanya hivi, la sivyo watu wengine hawakuingia kweli. Okay, mnataka tuingie kwenye maridhiano, fanya hivi, hamfanyi. Mnategemea mtafikaje mbele? Haya, mmewashinda Chadema, ridhianeni na wananchi. Mmeona hotuba ya Kimama jana. Ukisoma kwenye comment maoni ya wananchi kuhusiana na hotuba yako Kimama, inasikitisha, lakini pia inafurahisha kwa sababu utapata cha kujifunza pale, wananchi wanakuchukuliaje, wanasikiliza vipi na wanaijaji vipi speech yako. Kwenye nchi zilizoendelea, kiongozi akiona maoni ya wananchi kama wale, ana resign, anasema hapana, hii nafasi hapana, kama watu hawataki, hawajapenda ninavyoongoza, ana step down, pateni mtu ambaye nataka aongoze na nchi inatulia. Lakini nyewe mnataka mlazimishe mambo yaende kichama, yaani vyama vikubali tu kwa sababu mnataka muwape hela ya kula, wale walale wanyamaze kimya. Hizo enzi zimeshapita duniani kote. Ndio maana mnaona wananchi nchi mbalimbali wana erupt, hawataki kabisa haya mambo ya kuwapeleka kichama kichama, kuongoza nchi kwa kutumia vyama vya siasa. Wanataka viongozi wa kutawala nchi wawaletee maendeleo na wawasikilize, kwa sababu siku hizi sio mtu atakusikiliza hapo kwenye speech yako. Watu wanakuangalia kwenye mitandao mbalimbali na wanatoa maoni yao pale bila woga, bila kutimiza matakwa. Mtaishia tu kugonga mwamba, mtagonga mwamba, mtagonga mwamba, mwamba mpaka mtakapokubali reforms zifanyike na muwajibike kwa vitendo mlivyowafanyia Watanzania Oktoba 29 na kuendelea. Na ndio maana hata international community zinawaambia accountability, na unaona kwenye speech ya Kimama lazima atupie tupie hivi maneno ili ionekane huko nje kwamba yuko kwenye mchakato, sijui accountability, reconciliation, sijui bila kuona accountability ni kitu cha kwanza, hakuna kusonga mbele. Tutaendelea kupiga. Hi guys, so kwenye sakata la Nchimbi pia na mimi nitaka kutoa comments zangu kuhusiana na mambo yaliyojitokeza. Tukiangalia uchunguzi wa dikteta mbalimbali ambazo zimetokea duniani, hasa utawala wa Hitler ambaye ilikuwa ni udikteta mkali kuliko yote. Hitler kipindi hicho akiwa madarakani, kuna viongozi wengi wengi sana walikuwa wapenda haki, lakini waliamua kubaki madarakani. Sio kwamba walikuwa wanasapoti udikteta wake au ukandamizaji wake au yale mauaji yake ya Wayahudi. No, ni kwa sababu walikuwa wanataka kutumia ule mwanya wakiwa ndani kusaidia raia na kusaidia watu wengine ambao walikuwa kwenye hatari ya kuuawa. So tukiangalia kuna mtu alikuwa anaitwa Pierre, I don't remember the first name. Alikuwa amesaidia sana kubaki madarakani na akapandishwa na vyeo, yani alikuwa anajidai ni mmoja wapo, lakini hakuwepo. Na alipopandishwa cheo ndo alikuja kusaidia watu kumng'oa Hitler. Alafu kuna wanadiplomasia na mabalozi Pia ambao hawakukubali kuondoka Ujerumani ili kurudi nchini kwao kuwa salama, na waliamua kubaki, lakini wale mabalozi walikuwa ndio wanatengenezea watu nyaraka za siri za kusafiria, hasa Wayahudi ambao walikuwa kwenye mateso, ambao walikuwa hatihati ya kuuawa na wanaharakati. Wakiona kabisa huyu mtu ataenda kuuawa, walikuwa wanatengenezea nyaraka za siri, alafu wanatoroka kutumia hizo. Na alafu tujiulize swali lingine, ikiwa Nchimbi atajiuzulu leo, ile nafasi yake atakayewekwa pale, ina maana atakuwa ni mwaga damu mwenzao, ni mkatili mwenzao, ni mpumbavu mwenzao, ambao ataendeleza ataongeza nguvu kwenye huu ukandamizaji. Kwa hiyo anapokaa kwenye hicho kiti, sisi anatusaidia kwa sababu anapunguza yale makali ya ukandamizaji. Huwezi kujua kwenye vikao Nchimbi anaongea nini mpaka kuja kuongea hivi public, ina maana hata akiwa kwenye vikao kuna vitu vingine aidhinishi. So ile inaendelea kuleta angalau inaleta unapunguza makali. Na kingine ni kwamba akiondolewa Nchimbi au Nchimbi akisema okay, najiuzulu kwa sababu si support huu ukandamizaji wa raia, na hao walioko chini yake pia wataondolewa, wataondolewa kwa sababu wanaojulikana kabisa hawa wanaomsupport yeye hamsupport Samia. So kukaa kwake pale sisi ni kuini kwetu, kwa sababu tuna nguvu angalau kidogo kutoka ndani. Hatuwezi kupambana wenyewe kutoka nje kwa sababu sisi tuko emotionally, tuko desperate, tunataka kuangoa. Lakini sasa kumbukeni Nchimbi kule ndani kuna siri nyingi sana anazijua, kuna nyaraka nyingi za siri zinasainiwa, yeye anajua kabisa. Na siku ambayo tutaingoa hii serikali, ambayo Nchimbi atakuwa mtu ambaye kutuambia fulani ndo alitoa udai, fulani ndo alofanya hivi, fulani. Kuna vingine tunajua huyu fulani ndo alifanya, lakini vingine vingi sisi hatujui ni nani alifanya. Kwa hiyo wale wanapobaki kule ndani, na mkichunguza hata tawala nyingi za Filipino za kidikteta, sijui kuna Chile, kuna nchi nyingi sana mkigugo nchi za udikteta ambao viongozi wazuri hawaku resign, walibaki ndani kushinikiza haya mapambano wakiwa kule kule ndani. So let's calm down, let's see, watch the game while we keep fighting. Wakati tunaendelea kupush sisi kutoka nje, tuamini kwamba kidogo hata kidogo kwamba wale wako ndani wanatusaidia kupush ni wenzetu, lakini sio wote tukae nje. It's good wao wabaki ndani. So tuendelee kumsupport, hata kama tumsupport tuendelee ku appreciate what he's doing. So he's doing a great job, na sio kitu cha kwanza kutokea duniani, it's been there. Asanteni.
Zeruzeru wewe, zeruzeru Haji wewe, zeruzeru. Yaani unaona mpira ni wa maana kuliko Watanganyika waliouawa na huyo mama yako mzazi Samia unayemtomba na kumfira. Yaani wewe zeruzeru wewe. Wewe zeruzeru Haji. Hujawahi kuongelea kuhusu Watanganyika ambao wameuawa na huyo mama yako mzazi, ambaye ni mama yako mzazi unayemtomba na kumfira Samia Suluhu Hassan. AFCON isije Tanganyika, kuna magaidi wa Samia. Magaidi wa Samia. Samia ni gaidi na magaidi wake. AFCON ije kutafuta nini? Wewe zeruzeru Haji, funga kundu lako, na ndio maana wanawake wanakukimbia. Hauna mwanamke sasa hivi, unaongea tu, unaongea tu na una firana. Choko kabisa. Ufirani wewe. Nao mabosi wako ndio umeweka sijui wewe uko sijui timu gani, sijui timu gani. Watanganyika msiadaike na mipira, na wakati Watanganyika wanauawa na hakuna kwenda kwenye viwanja vya mipira. Unaendaje kuangalia kwenye nani mpira wakati watu wanauawa? Mna akili kweli timamu? Zinawatosha kweli? Timu za mpira za Tanganyika hakuna timu hata moja ambayo imeongelea kuhusu mauaji ya Samia Suluhu Hassan na ugaidi anaofanya na magaidi wenzie. Ukose akili ukaangalia mpira, una akili timamu kweli za kutosha? Mimi ndio sare yangu, msenge mbwa wewe. Umezaliwa na mpira kumamako. Acheni usenge. Mimi bila mpira huaga siri kufa basi. Kufa yaani bora wale Tanganyika wangefufuka ukafa wewe. Hawa kina Mo, kina nani hao wamekuja kuongea kuhusu Watanganyika waliouawa? Au wako juu ya matako ya Samia? Hao ni magaidi kama magaidi wengine. Rostam na kuangalia sana msenge wewe uliyemuua John Pombe Magufuli. Rostam na kuangalia sana. Watch your fucking shit, motherfucker. Nyoko na kuangalia kumamako msenge wewe na wasenge wenzio. Sasa wewe Haji, ngoja nikwambie. Gauni yangu ina bei isiharibike kwa ajili ya hii. Kina bei sana hiki. Kidogo lakini yes, it's a shirt. Nilipa kwenye birthday. I did it by myself. Anyway.
We msege baridi Haji, funga kundurako. Afcon mimi mwenyewe nimeandika barua kama zote. Kuna magaidi wameongea na video zipo. Samia kaongea, watu wameongea. Leo mnakuja kusema kwamba nimekataza mikutano kwa sababu kuna magaidi. Yaani watu wasifanye mikutano, mnakuwa mnaongea vitu. Kabla hujafanya kitu think more than twice kabla hujakipeleka kwenye jamii. Mimi leo Mungu yuko karibu na mimi, yani yuko na mimi kabisa. Nikimwambia Samia kwa mama mama, Mungu anasema yes, yes, yes. Anastahili. Kwa mauaji na vitu anavyozidi kufanya kwa Tanganyika, Samia Suluhu Hassan anastahili. Tena sio hiyo, Samia anastahili. Ngongongongongo nyoko. Kenge wewe usije. Of course I'm Rachel D for real. Ngojeni niwaambie Watanganyika. Mpira achaneni nao, uchekeshaji wa achaneni nao, wanamuziki achaneni nao Watanganyika. Trendi za kijinga watu wanakuja kutendi vitu vya kipumbavu, achaneni. Sisi tuna focus na taifa. Foxini na wanaharakati. Foxini na wanaharakati. Mfocus na sisi wanaharakati. Hawa wachekeshaji wanaongea vitu gani? Wanamuziki wanaongea nini? Peji za udaku hazijawahi kuwa upande wa Watanganyika hata siku hii. Peji za udaku wanasubiri treni za kijinga za kipumbavu ndo anaruka nayo. Na nyinyi ambapo mna zero brain mnaenda kujazana huko, mnasahau Watanganyika wanaopigania Tanganyika, wanaopigania haki, wanaharakati. Awi! Awi! Semeni wa motherfucker.
Habari zenu ndugu zangu wa Tanganyika. Kwa masikitiko makubwa nimeamua leo kufanya video hii kwa sababu imefika too much. Ndugu zangu wa mkoa wa Arusha, wa Arusha wenzangu, tunapeleka wapi mkoa wetu? Tamaduni ya mkoa wa Arusha iko wapi? Nyinyi mabinti wa mkoa wa Arusha, culture ya mkoa wa Arusha mnaipeleka wapi? Ni uchafu gani mnaofanya kwenye mitandao ya kijamii? 90% ya mabinti wa mkoa wa Arusha wako kwenye makundi ya ajabu. Leo hii unakuta msichana amekaa kwenye bodaboda, anatakiwa kukaa nyuma ya dereva bodaboda, yeye anakaa mbele kwenye usukani wa dereva, anaelekeza matako yake mbele kule bodaboda na kichwa cha bodaboda kilipo, huku akiwa amemkumbatia mtoto wa kiume na bodaboda ikiendeshwa barabarani. Mkipata ajali mnawalaumu wakina nani? Kwa nini mabinti mnaingia kwenye makundi ambayo hayastahili? Hiyo sio culture ya mtoto wa kike. Hiyo sio tamaduni ya mkoa wa Arusha. Kina mama nawaomba sana tuongee na mabinti zetu. Na nafahamu vema kina mama wengine hamuoni kwenye mitandao, lakini kwenye mitandao mambo yanayopostiwa na watoto wa mkoa wa Arusha hasa mabinti ni uchafu mtupu. Tunaweka sura gani ndani ya mkoa wa Arusha? Leo hii binti wa mkoa wa Arusha unashusha thamani, unajishusha thamani. Ndugu zangu, tusimame na mkoa wa Arusha. Watoto wa mkoa wa Arusha hasa wa kike wanazidi kuharibika. Watoto wa kike wanapotea kwenye makundi ya ajabu. Watoto wa kike wameingia kwenye makundi ambayo ni ya upotovu wa nidhamu, ni makundi ambayo hayana heshima, yanafanya mambo ambayo sio desturi ya mkoa wa Arusha. Mabinti wa Arusha, acheni hizo tabia mara moja. Jitambueni nyie ni kina nani. Hiyo sio culture ya mkoa wa Arusha. Binti hauwezi kuwa hivyo. Binti hawezi kufanana na mtoto wa kiume. Hauwezi kujiita mtoto wa kiume na kati wewe ni mtoto wa kike. Acheni kuiga mambo ambayo sio tamaduni zetu.
Hebu turudishe mkoa wetu wa Arusha. Viongozi haramu wako bize kuuza rasilimali za mkoa wa Arusha, lakini leo hii vijana wa mkoa wa Arusha wa kike na wa kiume wako bize kufanya mambo ambayo hayastahili kwenye jamii. Wako bize kwenye mitandao, wako bize kucheza michezo ambayo hata sio tamaduni za mkoa wa Arusha. Kwa nini tusisimame na mkoa wetu wa Arusha? Kwa nini tusitumie hiyo nafasi kuwapinga hawa viongozi haramu na kuwakataa wasiendelee kuuza rasilimali za mkoa wa Arusha? Tukarudisha tamaduni zetu za mkoa wa Arusha, tukausimamisha mkoa wetu wa Arusha. Kwa nini leo hii tushikiwe akili, tudanganye, tunaletewa Schwarzenegger, tulishwe nyama, kupoteza ufahamu wa akili, ili viongozi haramu waendelee kuchuma mali zilizoko mkoa wa Arusha? Vijana wa mkoa wa Arusha muendelee tu kuwa mataira, muendelee tu kucheza michezo ambayo haina thamani, muendelee kurukaruka. Tusimame na mkoa wa Arusha. Vijana wa mkoa wa Arusha, simamieni mkoa wa Arusha. Mabinti, rudisheni tamaduni na culture za mkoa wa Arusha. Huku tunapoelekea tutapoteza mabinti wengi.
Wow. Wow, wow, wow. Shocking, shocking, shocking. Shocking news from my home country, Tanzania. Couple of weeks ago, the police force from Tanzania has released the statement, a very shocking statement, that they've arrested more than 130 terrorists. Shocking. And this past Monday, I have seen another charge sheet. Three people have been charged for terrorism. Two women and one guy. So they make a number of 133 terrorists in the country. Are these people have other people? Have another connection out there? They are fellow terrorists out there? Who knows? That's why it's very shocking news in this country. Very shocking news. So, unfortunately, to my friends, to people who want to visit Tanzania, to go to invest Tanzania, apparently, this is bad news for you. Please halt it. Halt the process. Please hold on first. Don't go. It's dangerous. Very dangerous. 133 terrorists. Very dangerous. I won't advise you to book your ticket to go, even if you are very eager to go to visit Tanzania, very eager to go to invest in Tanzania. I will advise halt it. Please, for now, halt it. Because this, it's not a joke. Thank you very much for your attention for this matter. It's John Marcus here. Go.
Watu wa Mungu hawayuni. Ukiona sauti za wanaharakati zinakukera, ili hali wanakutetea, wanapambania nchi, wanapaza sauti kwa ajili ya Watanzania, wanakataa utekaji, wanapinga udhalimu. Ukiona hizo sauti za kuumiza, jua kuna mambo mawili. Namba moja, wewe umeamua kuwa mpumbavu hivyo hivyo, umeamua kuwa mpumbavu au shabiki, au umeamua kuwa limbukeni, hujataka kabisa mabadiliko kwenye ufahamu wako, au unanufaika kupitia CCM. Kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani yani wewe watu wanakutetea alafu unaenda against nao. Kuna hayo mawili. It's either umeamua kuwa mpumbavu au wewe unanufaika, ni mnufaika mkubwa na CCM. Elewa? Watu wa Mungu hawayuni.
Unacheki hiki Sio mchezo, ni serious. Huwezi kuwakilisha wananchi wote eti kwa yani kwa kimagumashi magumashi kijinga ujinga eti mnakutana pembeni kwenye vioo huko chooni kwenye vyumba gani huko eti mnaongea eti mnasema tumekutana vile vyama tumekubaliana mambo tunafanya malizano. Ha, yes. Okay, mmekutana nyie mkafanya mambo yenu wenyewe, mnafanya mambo yenu, yani sio sisi. Nyie kama ni wawakilishi vyama, maana yake tuna maana ya chama ni kwamba ni vile vyama vinawakilisha watu, kuna wanachama wake wako nyuma yake. Wale jamaa hawajafanya mkutano na hakuna mkutano wote ambao tumeusikia. Wale wanachama wake hatuwajui ni wangapi mpaka leo. Hivi hivyo vyama nane hivi no, naomba jamaa tufanye research, tutafute hivi vyama namba vina watu wangapi mpaka sasa hivi, maana hivi vitu vinaitwa vyama kwa sababu hivi ili chama kiwe chama kinataka kina watu wangapi? Hiyo kitu naomba tufanye debate kwa sababu kwa Tanzania sasa hivi sifahamu sana mambo hayo. Hiki chama kiweze kwa yani kinatakiwa kiwe kina wananchi kina wanachama wangapi ili kiwe chama na kina uwezo gani wa kuwakilisha watu kama as Tanzania kama chama chenye idadi ya watu kama hao. Chadema yenyewe sasa hivi haina legitimacy. Yenyewe Chadema ina watu wengi, haina legitimacy sasa hivi ya kuwakilisha nchi nzima. Haina. Chadema yenyewe haina legitimacy ya kuwakilisha nchi nzima, haina. Chadema yenyewe sasa hivi ambayo ni chama kikubwa. CCM yenyewe ndio kabisa haina legitimacy, kwa sababu sio wote wananchi wanachama wa CCM wote ni wananchi wa Tanzania wote, sio. Kwa hiyo hapo tunakwenda beyond vyama sasa hivi. Sasa hivi hiki kitu tuko beyond ya vyama. Hii tatizo ambalo tulionalo, hali tuliofikia sasa hivi Tanzania, kwamba imepita uchama. Sasa hivi tunaongelea nchi, tunaongelea taifa zima lina malalamiko, lina vilio, limedhulumiwa, taifa zima. Unaona, mnasikia lugha naongea? Taifa zima, sio chama cha CCM wala sio chama cha Chauma wala chama gani wala Chadema kilichodhulumiwa, ni taifa zima. Je, maliziano yanafanyika kwa niaba ya taifa zima au ni vyama vinakutana wenyewe kufanya mambo yao ya kichama chama? Na kama vile mnaenda kutuombea sisi taifa, lini mmetuita sisi wananchi wa taifa zima mkatuuliza malalamiko yetu na vitu gani tunataka kufanya maliziano? Swali hiyo ndio swali ambalo sasa hivi tutakuwa tunakwenda nalo. Lini hawa vyama vimeita wananchi au CCM au serikali imeita wananchi ikawauliza kuna matatizo gani ambayo mnataka yafanye maliziano? Hiyo swali lisipotee, swali liendelee kila siku. Hapo ndio kwa bana hivi CCM na watu wote wanakuja na pumba pumba wao, tunawauliza nyie mnajua ni kitu gani ambacho kinataka kufanya maliziano? Tutajie vitu gani vinafanya pale maliziano? Tutajieni, tuvichallenge hivyo vitu. Tujue kama sasa wewe unakuja kuulizana kuhusu mimi, alafu mimi sijui unaweza kuongelea kitu gani au mimi nitakuwa kichaa. Yaani wewe umemweka mwakilishi wako pale lawyer, eti anakwenda kutetea kwenye kesi yako wakati hakwambii kesi kwanza hujaongea na lawyer, anakwambia mimi naenda kutetea tu, alafu unaenda kutetea, unaenda kutetea kitu gani? Kesi haja kusikiliza malalamiko yako, anasema ah, wewe subiri, weka chini, mimi nakutetea. Wewe unakuwa kichaa. Yaani umeweka lawyer pale, alafu lawyer anasema okay, sasa wewe nilipe tu pesa tu, mimi naenda kusimamia. Alafu hujaongea naye malalamiko wala hajui unataka nini. Ah, mimi kesi yako naijua tu. Unajua kitu gani? Hujui chochote. Mimi siongea mimi, lazima uongee na mimi, yaani unisikilize upande wangu bana, mimi na mara haya na haya, naomba ukifika pale unitetee hiki na hiki na hiki na hiki. Unacheki? Ndio maana hivi. Kwa hiyo ina maana kama sasa hivi vyama vikienda pale Chauma au nani Chadema vinakuwa kama maloya. Vinakwenda kutusemea sisi, kutuwakilisha sisi kwenye kesi. Sasa kwenye kesi pale sisi tunataka tu tumeongea navyo vile vyama. Tumeviambia bana, malalamiko yetu ni haya na haya na haya na tunachotaka ni hiki na hiki na hiki na hiki. Wanakwenda wanaongea kule, wanamaliza kuongea afu wanakuja kwetu wanaambia bana, sisi hawa jamaa wamekataa hiki, wamekataa hiki, wamekubali hiki na hiki na hiki. Je, sasa mnakubali tuendelee mbele? Tunakuja wanatuletea mrejesho, sisi tunasema sisi tunataka kile fulani lazima kiwepo, labda hiki labda tunaweza kukiachia na hiki. Sawa. Wanarudi tena. Malizano ni baki sio siku moja. Malizano sio kitu mchezo. Malizano sio mnakufa watu kesi za familia, mtu na mume wake, huyu kusuka mchiti, huyu kafanya nini, kamwibia sio kakuta sio kwenye gesti, mara huyu kakuta si wapi, sio na nini. Wanafanya kikao kinafanyika mara moja. Vikao vinafanyika mwaka watu kuna vikao vimefanyika mwaka miwili. Fanya mchezo nini? Watu wanakataa, mama analalamika, mimi nachukua watoto na hama kabisa. Sio na nini? Ah, bwana mzee bwana.
Makeba mbona kashuka? Nilikuwa nauliza Makeba, Makeba naona kashuka.
Yeah. Unaona hiyo? Kwa hiyo malizano, hawa jamani wapumbavu sana ni. Maliziano ni mavitu vidogo vidogo tu watu wamekosana. Narudia tena.
Maliziano ni vitu vidogo vidogo vikifanyika, kama mtu kamfumania mwenzake, sio kafanya na nini, hapo ni maliziano, kwa sababu hapo damu haijamwagika, mtu hajaibiwa mali wala hajafanya kitu gani, hajapigwa, hajaumizwa, ndio maliziano yanafanyika, ndio lugha hiyo inatumikaga. Sasa hivi Tanzania hatuko kwenye lugha hiyo. Kwa sasa hivi hapa tunaongelea kuhusu watu wamekufa, damu za watu zimemwagika, watu wametekwa, watu wako jela, wamefunguliwa kesi wako sasa hivi za uhaini, za ugaidi. Hivyo vitu vikubwa, hivyo vitu sio vya kimalizano. Hivyo hapo tunaongelea kuhusu haki, tunaongelea kuhusu justice, tunaongelea kuhusu uwajibikaji. Ndio lugha ambayo sasa inataka itumike. Malizano hiyo lugha haipo. Hicho ni usanii tu. Malizano hakuna maliziano tena. Yaani wasahau kabisa maneno ya maliziano. Tunataka justice. Tunataka sasa hivi. Na kama wakitaka maliziano ambayo sisi watumia lugha hiyo, maliziano yetu sasa hivi maana yake ni makubaliano au maelewano. Maelewano yetu sasa hivi na serikali haramu ni kwamba wao wa step down. Ndio hayo ndio. Sio kwamba wa step down ili wapishe uchunguzi ufanyike kuhusu mauaji na zile kesi zote ambazo zimefanyika na malalamiko ya wananchi yafanyike, ndio tunachokitaka sasa hivi. Yani wao wa step down, yani wakiondoka sio kwamba tu tuna wameachiwa, waachie uchunguzi, waachie madaraka, waachie nini ili uchunguzi ufanyike na haki itendeke kwa wote waliouawa, wote waliotekwa, wote ambao wamefungiwa kesi zote za uhaini, kesi za ugaidi ufanyike. Ndio maana yake hivyo. Sio kwamba wa step down tu wakakae tu wakachili wakajua wale bati, no. Yani waachie, yani wa step, yani kwa Kiswahili ku step down, yani waanguke, sio waachie madaraka ili uchunguzi uendelee ufanyike. Ndio tunachotaka sasa hivi. Tuko katika hali hiyo. Ndio tunakwenda na mwendo huo. Waachie madaraka, waachie madaraka ili uchunguzi uendelee, kesi zifanyike, watu wapate mahaki zao. Kwa sababu damu za watu zikimwagika hakunaga malizano, ni kwamba ni haki ifanyike ili mtu awajibike, akatwe kichwa au asikatwe kichwa, afungwe jela maisha au apewe hukumu gani. Yani hapo tunaongea masuala ya justice hapo, masuala ya nini, ya haki peke yake. Hakuna malizano, hakuna maliziano kwenye kuhusu damu ya mtu. Hakuna hilo neno, wasiweze kudanganya. Hakuna neno lolote kuhusu mtu akakuibia. Mtu amekuibia kuku wako, ng'ombe wako, eti bete eti. Anafanya maliziano afu anabaki na ng'ombe. Ha? Anakurudisha ng'ombe wako. Ndio maliziano yenyewe hayo. Anakurudishia ng'ombe wako. Ndio maliziano. Yaani mtu amekuibia ng'ombe, alafu mnasema sasa tufanye mkutano, ili tuelewane, alafu baadaye mkuelewana basi wewe baki eti maliziano yenyewe, basi wewe baki na wale ng'ombe uliochukua, alafu mimi ndio maana yake wanataka hao. Yaani wao wametuibia sasa hivi wafanye mkutano pale, alafu eti wao wabaki na mali zao, wabaki na mili yetu, hatujui iko wapi, hatutajia namba, eti tuelewane pale. What the heck is that? Yaani kuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho duniani yani. Hakuna kitu kama hicho, hakuna malizano kuhusu wizi na mauaji. Hakunaga hicho kitu, wafute hiyo lugha, language haipo. Hakuna language kama hiyo duniani. Umeumia mtu, sharti umrudishe mali yake, ulipe, ufungwe jela. That's it. Hakuna kama malizano kuhusu masuala hayo. Na sasa hivi tuko katika hali hiyo. Wametufikisha wenyewe hapa. Okay, mimi namaliza hapa zamani, nisije nikaanza kupandisha kisukari, alafu nikaonekana vibaya. Asanteni.
Mafioso. Mafioso.
Kaka Kwizi, vipi?
Mambo vipi?
Asante sana Rasimi Warioba. Ya, sema mimi ningependa kuongezea hapo mtu ukipiga ndo zako afu unaimalizia nane nane, da mnakuwa mnatisha sana wabunge wenzangu. Yaani wewe popote pale kuanzia sasa, yaani kama nane nane ndo tunaianza sasa hivi, nane nane ndo tunaifungua rasmi leo tarehe 1, kuna siku 7 popote utakapopanda, ikiwe sijui kwa nani, kwa Harris, sijui kwa Sauda, sijui kwa nani, wherever, piga nondo zako, malizia nane nane, anza na nane nane, malizia na nondo zako. Tuamke jamani, mchuma ndo huo unaanza kuondoka mdogo mdogo. Tarehe 1 leo, kuna siku 7.
Mafioso.
Karibu kaka.
Mpandishe Makeba, tuna jambo kubwa. Leo live yako hii imebarikiwa jambo kubwa sana. Hebu mpandishe Makeba.
Asante sana.
Mpandishe Makeba, tuna jambo kubwa sana. Haiwezekani jambo kubwa kama hili Makeba asiwepo.
Makeba, Makeba, omba request Makeba.
Hebu mpandishe Makeba. Mungu Makeba, okay. Dada nakusalimia kwanza.
Naomba kwanza kabla tujaendelea, naomba Tutaptapu kama kwa dakika 2 hivyo, kwa tufike tu 100,000 k. Tufanye hivyo jamani, kutapa haraka haraka haraka, 2 minutes only, kutaputapu, tutume makopa, msitume gift, msitume gift, msitume kitu chochote gift, mtaptapu tu na makopa. 2 minutes familia. Asanteni, asanteni. Saudia upo? Shalala ya bado.
Mafioso.
Amka amka ka.
Yeah, kama nilivyosema kwamba live yako leo imebarikiwa. Kuna jambo tunataka tulifanye, jambo kubwa sana hapa.
Hii sio live yangu, hii ni ya kwenu kaka. Ukisema kwa live yangu, hiyo ni live yenu.
Ya live yetu Yes.
Okay, live yetu imebarikiwa.
Live yetu
Basi mimi nichukue moja kwa moja nafasi ambayo host umenipatia. Nashukuru pamoja pia na host na kwa nafasi ambayo umenipatia na pia vile vile kwa nafasi ambayo nimepata kutoka kwa kaka Kwizi.
Naam.
Nataka kuongelea kitu kimoja hivi kizuri. Kwanza mtanisamee ambao mmefika mpo hapa muda ambao nafasi zenu za kuongea zilikuwa zimefika kama kaka C6 labda hivi na dada Mwana. Nataka tu kuintroduce kitu fulani. Kaka yetu Kwizi kama mnavyojua huwa mara nyingi sana anatengenezaga zile nyimbo zetu za harakati zile, unajua eh? Alafu kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi kwa sasa hatutakiwi kabisa kusikiliza nyimbo zile za kina hao washenzi ambao wanaimbia CCM wale kwenye majukwaa ya CCM na nini. Kwa hiyo tumeamua wenyewe kufocus na kutazama mambo yetu tu na kusikiliza hata nyimbo zetu za kiharakati. Kwa hiyo katika zile nyimbo zetu za kiharakati hata kaka yetu Quiz pia huwa anatengenezaga nyimbo nzuri sana za kiharakati. Na hivi leo ametutengenezea wimbo mzuri sana ambao tutauintroduce hapa kama host utaturuhusu, kwa sababu hii ni live yetu sote na ni live ya harakati.
Walete kati, walete kati, walete kati, walete kati.
Basi tunaomba tumruhusu kaka yetu Quiz atusaidie kuintroduce huo wimbo mpya wa harakati ambao tutausikia hapa. Asante sana hosti, na naomba mic iende kwake kaka Quiz kwa ajili ya utambulisho wa wimbo wetu mpya wa harakati.
Asante sana dada Makeba, Cutie Maria, jina ambalo tunalifahamu watu wengi, na anawapongeza wote na anakupongeza wewe Mafioso kwa kupata afya njema na kuweza kufungua hii live, na pia nawapongeza ndugu zangu wote tunaokutana kwenye live mbalimbali tunaokutana kwenye live mbalimbali.
Wewe
Unajua wanasema kujamiana, unajua kujisocialize sio kitu kidogo. Tutatibuana muda mwingine, tunatukanana, tunapishana, lakini all in all tunabaki kwenye focus kwa ajili ya taifa letu. So nawapongeza wote ambao tunakutana sana kwenye live mbalimbali. Nashukuru pia ndugu zetu kule Clubhouse wanatusikia. Kuna ndugu yetu pia kule nadhani ataenda kutambulisha wimbo. Pia tuta Mungu akipenda pia bloggers na watu wengine ambao wako Twitter na Facebook watazidi kuusambaza huu wimbo. Tumeandaa huu wimbo una ujumbe mbalimbali. Kama mnavyojua muziki ni kama ni kiunganishi, kitu muhimu sana, kwa sababu kuna watu wanafanya ibada kupitia muziki. Yaani kuna mtu anazungumza na Mungu wake kupitia nyimbo. Watu ambao mnatoka kwenye makanisa haya ya makanisa tofauti na Roman Catholic, kuna nyimbo zinaitwa tenzi za rohoni. Zile nyimbo ukisikiliza unaona kabisa unazungumza na Mwenyezi Mungu. So huu wimbo ni wimbo ambao unaenda kutambulishwa leo specific na exclusive, sorry. Na inaenda kutambulishwa hapa.
Exclusive, exclusive. Kaka Quiz, exclusive.
Yes.
Exclusive.
Tatizo tuna Okay, thanks my sister, thanks.
Exclusive.
Kwa hiyo huu wimbo unatambulishwa hapa, so wale wote ambao wanaweza kuusambaza wausambaze, na ndugu zetu bodaboda ambao mnatusikiliza hapa, tunajua ndugu zetu bodaboda, huu wimbo hauna madhara yoyote ukiplay kwenye nini, ukiplay kwenye bodaboda yako. Na idea iliyonifanya niwekeze sana kwenye mikakati ya kutunga nyimbo, kwa sababu nimegundua kuna watu wengi sana wanakuwa kwenye shughuli zao, alafu wana viredio vile vidogo. Huku Tanzania tunasema viredio vya Mchina, Vile vile redio afu wana play nyimbo, lakini nyimbo wanazo play sio nyimbo ambazo zinaweka focus kwenye taifa lao. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza hizi nyimbo. Kwa mfano mafundi ujenzi, ukiwa na kiredio chako pembeni, upload huu wimbo, una kiredio chako pembeni, play wimbo kama ambavyo mna play nyimbo za Roma za kiharakati, Mungu awabariki sana. Na kama mnavyo play nyimbo za Nay wa Mitego za kiharakati, Mungu awabariki sana. Basi kuna mtu ambaye ametoka kwenye kundi la kupigania haki, sauti yake inasikika kwenye mitandao mbalimbali. So huu wimbo ni specific kwa ajili ya harakati, ni specific kwa ajili ya haki. Dada zangu, nadhani nyinyi mtakuwa mna sauti nzuri. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba wakati tuko shule, anasema fungua tuone yaliyomo ndani yake. Dada zangu, nadhani mtakuwa mna sauti nzuri, mnaweza mkatusaidia ili tuachie hilo goma. Dada Makeba, umesahau huo wimbo?
Ah, huo tunauimbaga hata kwenye birthday huo kwenye zawadi, ila sasa sauti yangu na hivi mbaya, da sijui nitaimbaje yani. Okay.
Hamna bwana.
Fungua tuone yaliyomo.
Mbona sauti nzuri?
Aya, sasa fungua kaka hiyo.
Constable Kenya.